Umeinuliwa juu, wacha nikuabudu, ewe Mungu wangu. Shujaa wa msalaba, umeinuliwa juu, wacha nikuabudu, ewe Mungu wangu. Shujaa wa msalaba, umeinuliwa juu, Shujaa wa msalaba, umeinuliwa juu. Wacha nikuinue wewe Mungu. Sema shujaa,
Shujaa wa msalaba,
shujaa Bwana,
umeinuliwa juu.
umeinuliwa Bwana,
Wacha nikuabudu, ewe Mungu wangu.
pamoja
Every knee must bow.
Oh, you are my healer.
You are my healer.
You are my healer.
You are my helper.
At the mention of your name.
At the mention of your name.
Every knee.
Every knee must
Jesus, you are my healer.
You are my healer.
You are my healer.
You are my helper.
At the mention of your name.
My healer. Oh, at the mention of your name, mention of your name.
Every knee must
Jesus.
Lift up your hand high and allow the power of the Holy Spirit to flow. There are people that the Holy Spirit is visiting. In that silence, just lift up your hand. Allow the power of the Most High God to visit you. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. In that silence, the power of the Holy Spirit is healing people in a mighty way. In that silence, the power of the Most High God is healing people in a mighty way. Thank you, Lord. Heal us, Lord. Heal us, Lord. Heal us, Lord. You are our deliverer. We bow down before you this afternoon, Lord. We humble ourselves, Lord. Oh, Jehovah, you are our healer. You are our rock. You are our strength. We bow down before you, Lord. Just humble yourself where you are.
Nyenyekeze mahali ulipo.
Allow the Holy Spirit to visit you in a mighty way.
Ruhusu Roho Mtakatifu akakutembelee katika njia kuu.
There are people that the Holy Spirit is visiting.
Kuna watu wanatembelewa na Roho Mtakatifu.
There are people that the Holy Spirit is healing.
Kuna watu wanaponywa na Roho Mtakatifu.
There are people that the Holy Spirit is uplifting.
Kuna watu wanainuliwa na Roho Mtakatifu.
There are people that the power of the Lord is fixing them in their blessing.
Kuna watu nguvu ya Mungu inawaweka katika baraka zao.
There are people that the Holy Spirit is fixing them in their marriages.
Kuna watu Roho Mtakatifu anawaweka katika ndoa zao.
There are some people that the Holy Spirit is delivering them from every spirit of captivity.
Kuna watu wengine Roho Mtakatifu anawakomboa kutoka kwa kila roho ya vifungo.
And this is the time that men and women who knows the time of God.
Huo ndio wakati wake na waume wanaojua wakati wa Mungu.
This is the time.
Huu ndio wakati, huu ndio wakati, huu ndio wakati, huu ndio wakati wa utembelezi wako, ukaweze kutambua.
This is the time. This is the time. This is the time of your visitation. May you know it. Thank you, Lord.
Asante Mungu.
The power is moving.
Nguvu inazunguka, nguvu inapita, hiyo nguvu inapita.
Moving. The power is moving. That power is moving. I feel it.
Nahisi, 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 nahisi hiyo nguvu, nahisi.
I feel it. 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 I feel that power. I feel it. Remove her from there. Remove her from there very fast.
Muondoe kutoka hapo, muondoe hapo,
Remove her from there, Pamela.
muondoe kutoka hapo kwa haraka, kwa haraka.
Very fast. Very fast. And notice, simama nyuma ya Pamela pia anajazwa. Simama nyuma ya Pamela very fast.
Simama nyuma yake.
As she touches her, then she's also filled by the power.
Anapoguswa pia anajazwa na nguvu, anajazwa na nguvu, wanajazwa pamoja na Mungu anawajaza, maana Mungu anawapenda.
She's also filled by the power. They are filled together. And the Lord is filling them. Because the Lord loves them. He's our healer.
Yeye mponyaji.
And anybody who is ready for visitation, this is the time you can lift up your hand.
Yote ambapo tayari kutembelewa, huu ndio wakati unaweza kuinua mikono yako juu, unaweza kujiachilia,
You can surrender before the Lord. Do something that you have never done.
tenda kitu hujawahi tenda.
To allow the power of God touch you.
Kuruhusu nguvu ya Mungu kukugusa.
That woman there that is in the red cloth amenyenyekea, Mungu anamgusa.
Amen.
Huyo anaitwa nani? Allow the Lord to visit you.
Ruhusu Mungu akutembelee.
Allow the Lord to visit you.
Ruhusu Mungu akutembelee.
And the strong ushers wasimame nyuma ya mama mkubwa anainuliwa.
Asha sasa simame nyuma ya mkuu.
Because she humbled herself.
Amen.
Very fast, very fast, very fast.
Kwa haraka, kwa haraka, kwa kasi, kwa haraka, kwa haraka, kwa haraka.
Very fast. Very, very fast. Very, very fast. Very, very fast. I breathe it out. It's healing people.
Watu.
Holy Spirit is blessing people.
Roho Mtakatifu anabariki watu.
Holy Spirit is moving.
Roho Mtakatifu anazunguka kwa wale wanaofahamu nguvu ya Roho Mtakatifu.
For those who understand the power of the Holy Spirit, after a mighty, mighty worship, now the Holy Spirit is moving.
Baada ya kuabudu mkuu, Roho Mtakatifu anazunguka.
Thank you, Holy Spirit of the Lord.
Asante Roho Mtakatifu, wewe ndio rafiki yetu mkuu, wewe ndio mwalimu wetu.
You are our best friend. You are our teacher. We thank you for visiting us.
Tunakushukuru kwa kutembelea.
We thank you for healing us.
Asante kwa kuweza kutuponya.
We thank you for reaching with us the unreached blessing,
Asante kwa kutufika pamoja nasi mahali pasipofikika,
because you are our helper.
maana wewe msaidizi wetu.
We give you all honor and glory.
Tunakupa heshima na utukufu.
Thank you, Lord.
Asante Mungu.
And somebody said amen.
Na mtu aseme amina.
And right now, lift up your hand higher to the Lord as I pray for the word of God.
Inua mikono yako juu kwa Mungu. Napoomba kwa ajili ya neno.
Everlasting Father, you are the King of Kings.
Mungu ishie milele, mfalme wa wafalme, Mungu Miungu, na kutukuza jina lako kuu.
You are the Lord of Lords. We exalt your holy name because of your greatness. You are our deliverer.
Wewe mkombozi wetu, wewe ndiwe nguvu zetu, wewe ndiwe msaidizi wetu.
You are our fortress. And you are our help come from you. We love you, God.
Tunakupenda Mungu, tunakutukuza, tunakuabudu kwa sababu ya ukuu wako.
We exalt you. We worship you because of your greatness. And right now, my dear Lord, your hour has come that we want to deliver your message.
Sasa hivi Mungu wangu, saa yako imefika, takuachilia ujumbe wako.
Heal your people, save them, and deliver them as I deliver your message.
Ponya watu wako, wakomboe na ukawakomboe, na kuachilia ujumbe katika jina la Mfalme Yesu tunaomba na kuamini, na mtu aseme amina.
In the name of King Jesus, I pray and believe. And somebody say amen. Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Jina la Mungu lipewe sifa.
Praise Jesus. Let us wave to one another.
Na uweze kupungiana mkono.
May the Lord bless you.
Mungu akawabariki, Mungu akawatunze mnapojiandaa kusikia kutoka kwa Mungu.
May the Lord keep you as you prepare yourself to hear from the Lord. Hallelujah.
Haleluya.
Welcome in your miracle seat and get seated and prepare yourself for the word of God.
Karibuni kwa viti vyenu vya miujiza na mkaweze kuketi na mjiandae kwa ajili ya neno la Mungu.
Allow me also to welcome our online viewers in great nations where you are, in the interior where you are.
Ruhusu karibisha watazamaji wetu mataifa makuu walipo, katika kule ndani walipo, ujumbe huu ukawafikie.
May this message reach you. May the Lord bless you.
Mungu akawabariki.
Hallelujah.
Haleluya.
I thank the Most High God for this great moment that the Lord has given us.
Namshukuru Mungu mkuu kwa wakati huu mkuu ambao ametupa.
The church moment of prayer and fasting.
Kanisa iko katika nafasi ya kufunga na kuomba,
Now we reach day 14, and the Lord is so gracious for us.
siku ya 14, na Mungu amekuwa mwaminifu, amekuwa kwetu, ameweza kututia nguvu siku kwa siku, na tutakuwa vile tena, wake na waume wanaofunga kwa ajili ya Mungu.
He has been for us, been strengthening us day by day. And you shall never be the same again. Men and women who are fasting for the Lord. Last week I told you, a moment of prayer and fasting, it is a moment of a fresh start.
Juma lililopita niliwaeleza wakati wa kufunga na kuomba ni wakati wa mwanzo mpya.
And I told you very clearly, the main reason why we must start afresh, in the midst of life, there are challenges that make one fall off short God's glory.
Kawaeleza vema lengo kuu la kuanza upya. Katikati ya maisha yetu kuna changamoto ambayo inatufanya kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
When we fall short of God's glory, we go for forgiveness.
Tunapopungukiwa na utukufu wa Mungu, tunaenda kuomba msamaha.
But after forgiveness, we don't stay there.
Baada ya kusamehewa, hatukai pale.
There is also another wonderful gift.
Pia kuna kipaji kizuri
It's called a fresh start.
naitwa mwanzo mpya.
And now, we are also moving forward.
Na sasa tunasonga mbele.
In a time of prayer and fasting, we have also a wonderful moment.
Wakati wa kufunga na kuomba tuko na wakati mzuri,
It's called hour of surrendering to Jesus.
naitwa saa ya kujiachilia kwa Yesu.
It is a time of surrendering.
Ni wakati ya kujiachilia.
Hallelujah.
Haleluya.
Point number one, real surrender or genuine or totally surrender is a personal sovereign
Kipengele cha kwanza, kujiachilia kwa kweli, kujiachilia kwa kweli, kujiachilia kamilifu ni uamuzi wako pekee ambao umetaka, ambao umetambua
preference for Jesus Christ himself.
kwa ajili ya Kristo mwenyewe,
For Jesus himself.
kwa Kristo mwenyewe.
Point number two is a time, I repeat, thank you.
Kipengele cha pili. Asante.
Hallelujah.
Haleluya.
Point number one,
Kipengele cha kwanza,
real surrender
kujiachilia kwa kweli,
or genuine surrender
kujiachilia kwa kweli,
or total surrender
kujiachilia kwa kamilifu
is a personal sovereign
ni uamuzi wa kipekee ambao umetambulika
preference for Jesus Christ himself.
kwa Kristo Yesu mwenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
It is for point number two.
Kipengele cha pili,
I move forward. Point number two is for the sake of Jesus and the gospel,
kipengele cha pili ni kwa ajili ya Kristo Yesu na Injili,
and in the ages to come, for eternal life.
na katika nyakati zijazo kwa ajili ya maisha milele.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Jina la Mungu litukuzwe.
You surrender for the word of God to be fulfilled, for the word of God to come to pass.
Unajiachilia kwa neno la Mungu kutimizwa, kwa neno la Mungu kutimizwa.
You surrender to Jesus so that the death at the cross will be meaningful in your life, bring deliverance to make you accomplish your commission in life.
Unajiachilia kwa Yesu ile kifo pale msalabani kaweze kuwa na maana katika maisha yako, kuleta ukombozi, kufanya kutimiza lengo katika maisha.
Hallelujah.
Haleluya.
You are not born to die.
Wewe hujazaliwa kufa,
You are born to fulfill Your commission in life.
Umezaliwa kutimiza ahadi zako maishani.
Praise God.
Jina la Mungu litukuzwe.
I am in the book of Mark, chapter 10, verses 28 to 30.
Kitabu cha Marko Mtakatifu mlango wa 10 mstari wa 28 hadi 30.
Welcome.
Karibu msomaji wa neno.
Welcome.
Karibu msomaji wa neno.
Book of Mark,
Kitabu cha Marko Mtakatifu mlango wa 10 mstari wa 28 hadi 30.
chapter 10, from verses 28 to 30. Welcome.
Karibu msomaji.
Our first reading for the main service. Our first reading for the main service comes from the book of the Gospel according to